Mheshimiwa Sophia Mwakagenda atafuatiwa na Mheshimiwa Francis Isaac Mtinga. Mheshimiwa Felista Njau ajiandae.
Asante mwenyekiti kwa kunipa na mimi nafasi ya kuchangia. Nitazungumzia kidogo tu mambo yanayohusu kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, maoni ya kamati juu ya zao la chai ni maoni yako very clear, yanaeleza jinsi gani wawekezaji wameweza kununua mashamba makubwa na kuyatelekeza bila kuyafanyia kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni tabia nafikiri si tabia njema, kwa sababu kama mwekezaji alifikiri biashara anaweza kaifanya, amefanya utafiti wa kina kwa ajili ya kufanya biashara ya chai, anaposhindwa, ninaamini Mheshimiwa Bashe kama wenzangu walivyomsifia ni mtu makini, ni mtu anayesikiliza, basi wangerudisha kwenye wizara na kusema tumeshindwa kuendelea na zao la chai, tunaomba tupate mwekezaji mwingine. Tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka jana, Mheshimiwa Bashe alituita wadau wa chai wote na akatoa angalizo na akatoa onyo kwamba kiwanda cha chai cha Rotco kilichoko Rungwe kisifungwe mpaka ambapo wananchi watakaa kwa muda na kuhakikisha wale watu wameandaliwa, maana chai zinachumwa kila siku. Lakini mwekezaji huyu hakutii, akaendelea kufunga kiwanda. Leo hii tunaongea mashamba yale yamefungwa, wafanyakazi zaidi ya 300 hawana kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninavyofahamu tunatakiwa kuwa na mazingira mazuri kwa wawekezaji. Lazima tuwalinde wawekezaji, lakini mwisho wa siku lazima tuwalinde wananchi ambao chai hii wameilima toka sisi tukiwa tunakuwa wadogo mpaka sasa tumekuwa wazee. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninaomba Mheshimiwa Bashe, wewe ni mtu mwema sana na wamekusifia na umefanya kazi nzuri sana maeneo mengi, lakini kwa swala la Rungwe naomba uje mwenyewe, usitume mtu. Njoo wewe mwenyewe Bashe. Mimi kila siku nagombana na wewe na kushirikisha, unatuma tume, unatuma bodi, bodi inaenda pale, sijui inakuwaje, wanarudi, mambo bado yanakwama. Ninafahamu unajua namna ya kuwalinda wawekezaji, kwa sababu ni ukweli tunaruhusu wawekezaji waje na watusaidie. Basi kama ni hivyo, huu mwekezaji ameshindwa, tunaomba mtuletee wawekezaji wengine ili wananchi wale waendelee kuuza chai. Leo chai mashamba yamekuwa na manyasi. Leo hii ukienda ile njia ya Bujela kuelekea Masukuru, chai imekufa, viwanja vimekufa kabisa. Kulikuwa kuna nyumba pale, nyumba zimekwisha kabisa. Ina maana ajira ya wanarungwe pale haipo. Mheshimiwa Bashe, naomba bodi yako iende. Ninaomba naibu waziri aende, msitume mtu mwingine zaidi ya nyinyi watu wawili kufika pale. Ninajua maeneo mengine umemaliza, kwetu bado hujamaliza. Tunaomba swala la chai. Mheshimiwa Bashe na Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la parachichi. Parachichi imekuwa ni kilio cha kila siku tunazungumza hapa. Mwenzangu wa Lupembe ametoka kuzungumza hapa. Tunaita dhahabu ya kijani. Ni kweli tumetoka kwenye mafungu ya 100 zote, sasa hivi tunaenda angalau kwa 1800 kwa kilo, 2000. Ninakushauri usiachie halmashauri zipange bei, kwa sababu halmashauri zikipanga bei, halmashauri ya Njombe inapanga bei ya chini, halmashauri nyingine inapanga bei nyingine. Mimi ninaomba uunde bodi ya zao hili, kwa sababu hili zao ni la mkakati kwa sasa. Basi hakikisha kama wizara itoe mapendekezo ya bei zinazofanana, labda itafanya madalali wanunue chai kote, I mean maparachichi kote, na kuto kununua sehemu nyingine na kwingine kukimbia. Leo hii wananchi wanalalamika kwamba wanunuzi wachache ndio wanaenda kununua, wengine hawajanunua. Ni kweli umefanyia kazi siku mbili hizi, lakini wiki mbili za nyuma zilizopita parachichi zimeoza. Wanunuzi walikuwa waendi, ni Kuza peke yake alikuwa anaenda, na yeye anafanya masharti, anataka mkulima atoe parachichi shambani ampelekee kiwandani. Tunakata 29. Ni mkulima gani ana uwezo wa kubeba tani 5, tani 6 kwenda kumpelekea kiwandani? Nashukuru hilo umelifanyia kazi siku mbili hizi, lakini kwa msimu unaokuja ninakuomba Mheshimiwa Waziri, kila mnunuzi afuate zao shambani. Lakini pamoja na hayo, wale ambao hawajaja kununua bila kutoa taarifa, mwachukulie hatua. Kama waliona parachichi zitakuwa bei na wao haiwalipi, nafahamu kwamba nao ni wafanyabiashara, lakini kwa nini hawajatoa taarifa kwamba hatutanunua msimu huu ili muweze kutafuta alternative nyingine nyinyi kama wizara? Wananchi wanaumia Mheshimiwa. Ninaomba wewe mwenyewe ndio uje. Mimi ninaamini wewe ukija na ukaongea na wakulima wote Ukaongea nao, ukaweka kikao nao bila kupitia watu wa katikati, utakuwa umewasaidia. Lakini lingine, Mheshimiwa Waziri, swala la madalali. Madalali wamekuwa ni watu wabaya sana wanaopita katikati. Tunaomba kabisa wale wawekezaji au wanunuzi waje wenyewe na wala sio madalali. Dalali anakuja shambani anasema reject, labda tani moja nusu ni reject kwa macho yake. Ninafahamu kuna maafisa ugani wanajitahidi. Juzi wameweza kukamata hata mizani ambayo sio mizuri. Kwa hilo ninalipongeza. Lakini naomba msimu ujao tujipange kama timu, tuhakikishe tunawasaidia wananchi hawa wanaweza kupatiwa kile wanachohitaji. Sasa mwisho wa siku mkulima analima, mkulima anapanda mwenyewe, basi apate kile kidogo anachokipata kwa haki. Sina mengi zaidi ya kusema zaidi ya haya Mheshimiwa Bashe. Ninaamini utasimamia hilo na utafika sehemu husika ili kuweza kuwasaidia ndugu zetu. Baada ya kusema haya Mheshimiwa, ninaomba ulisimamie hili na ninaamini utalifanyia kazi. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Sophia Mwakagenda.